Ni msafara wa wanabodaboda katika eneo la Igembe Kusini, kaunti ya Meru. Msafara wenye bodaboda zaidi ya 2,000 ambazo zinatumika kwa uchukuzi katika mji wa Maua na viunga vyake. Wanabodaboda hawa ni wanachama wa Nyambene Bodaboda Sacco, chama kilichoanzishwa mwaka wa 2013 kikiwa na wanabodaboda 270 tu. Kufikia mwaka wa 2014, chama hicho kikaongeza wanachama wake na kufikisha bodaboda 500. Mwaka wa 2017 chama kikazidi kukua na kuongezeka hadi bodaboda 6,000. Mwaka wa 2018, 2019 na 2020 idadi ya bodaboda hizo ikaongezeka hadi 7,400. Aaron Karethi ni mwenyekiti wa chama hicho.
Wale watu wengi wako hapa, wale wanafanya biashara ya pikipiki ni watu wale ambao walikuwa wanafanya biashara za miraa. Tangu miraa ilete shinda, ile miraa iko nayo saa hizi hakuna soko, soko zimefungwa. Ndio tumeona kila mwaka inaenda ikiongezeka. Hasa wakati ilifungwa ya London, watu wale wote walikuwa kwa miraa ya London wote waliingia sekta ya pikipiki. Ikakuja ikafungwa tena, saa hizi imefungwa ya Somalia. Haiendi Somalia ambao ndio tulikuwa tunaangalia na ndio tulikuwa tunapata mapato. Saa hizi watu wale wote wakaingia kwa pikipiki. Sio kumaanisha wako na pesa, wanaenda wanakopa kwa mabenki, wanakuja kufanya biashara.
Kando na hilo, barabara zilizoharibika na ambazo hazipitiki katika maeneo mengi zimechangia kuwepo kwa idadi kubwa ya bodaboda katika eneo la Igembe Kusini.
Na pikipiki ndio saa source ya kutoa watu kutoka mashambani kuja town, na wakifika town ndio wanapata magari. Kwa hivyo shinda ile tuko nayo sana sana ni ya barabara.
Ni kwamba pikipiki zinaweza zikakufikisha popote unataka kwenda. Ukitaka kuingishwa reserve unaingishwa, ukitaka kupelekwa popote unaweza.
Kwenye chama hicho, mwenyekiti wake Aaron Karethi anasema kuwa kuna zaidi ya wanachama 1,000 waliohitimu kutoka vyuo vikuu, ila kutokana na nafasi finyu za ajira, wengi wakajitosa katika biashara hii ya bodaboda.
Saa hizi tuko na watu wako na diploma zao, kuna wale wako na certificate yao, kuna wale ambao wako na PhD. Kama hii muungano wetu tuko na watu wako na PhD, wale tuko nao wamemaliza na wako hapa kwa hii chama. Tuko na wao 28, wale ambao nimejua, wale ambao wamejieleza na tukaelewa kama komiti zetu, tukajua tuko na wao. Tuko na 28 wale wako na PhD ambao wanafanya hii matatu. Kuna wale wako na diploma, tuko na wao zaidi ya 1,000. Kuna wale wako na certificates, wale ambao wamefanya courses, kuna wale wamefanya nurses, kuna wale wamefanya kazi ya ualimu, na wote wanafanya hii kazi ya biashara.
Keremi Mogera ni mmoja wa wanachama na mwendeshaji bodaboda aliyehitimu kutoka chuo kikuu cha Jaramogi Oginga Odinga mwaka wa 2017, ila kufikia leo hajafaulu kupata kazi aliyoimezea mate.
After kumaliza 2017 nilitafuta kazi, nikatafuta, nikatamak, nika lose hope. Then I used some means, nikaangukia. Sahii niko na boda yangu, nafanyanga matatu hapa Maua, lakini of late kazi imeharibika, si venye ilikuwa.
Analalamikia pakubwa mfumo unaotumika na waajiri wengi na ambao unamhitaji mtu kuwa na uzoefu wa miaka mingi licha ya kuwa mchanga kwenye tasnia aliyoisomea.
Then ukienda unaitishwa experience ya miaka 5, kuna ingine kuitisha miaka 7. Sasa mimi nimetoka uni alafu uniambie miaka 7 nitatoa wapi?
Na kwa waliohitimu na ambao wangali wanasakasaka sehemu za kutafuta riziki, Keremi anasema kwamba ni wakati mwafaka sasa wa kujizatiti na kutia bidii za mchwa, kwani atafutaye hachoki.
Okay, it's their time that youth started thinking not about the government but about themselves. Wajue education, yes, is just a basic need, but it's not the only way to survive. Na kutegemea education sana, you can die poor because of the system that we have, that I have to get someone to hold my hand ili nipate kazi.
Kadhalika, biashara hii ya uendeshaji wa bodaboda ina changamoto zake si haba.
Saa hii wakati ya corona, hiyo ndio tumepata changamoto ile mbaya sana, kwa sababu pikipiki inaweza hitaji hata 1,500. Saa hiyo hakuna customer, customer wamekuwa kidogo.
Tumechukua pikipiki hizi, tumechukua kwa deni na tunazilipa, lakini ukiangalia saa hii hali ya maisha imekuwa ngumu, lakini unakuta hawa watu ambao tunalipa deni zao hawatupatii muda wa kutafuta pesa.
Like myself, mimi niko na loan ya HELB.
Kutoka 2017 I have it. Na sina namna ya kulipa. Unakuta kama umepata 3 so kwa siku, ni kukula utakula ama ni loan utalipa?
Kwa sasa ombi la wanabodaboda hawa ni kwa serikali pamoja na waendeshaji magari kujali maslahi yao wakiwa barabarani wakati wakitoa huduma kwa wananchi.
Hawa watu ya magari tuanze kusumbuana na wao kwa barabara, kwa sababu unaweza fikia mahali uone gari imeovertake na una mahali ya kukimbilia, hapo ndio unapata hata accident inatokea.
Tunaomba serikali kama kuna kitu inasaidia haswa area hizi za Igembe, ni tuone vile watafungua miraa, hata kama ni hizi pikipiki zetu, at least yule wa pikipiki afanye pikipiki, yule mbiashara wa miraa apate kazi kwa miraa, ili at least kila mtu apate chakula ya siku.
Ilichukuliwa kama suluhu ya tatizo lililokuwa linakumba sekta ya uchukuzi, hususan katika maeneo ya mashambani ambako barabara hazipitiki. Ila leo ndiyo njia ya uchukuzi inayopendelewa zaidi. Andrine Kilemi, TV47, Maua, kaunti ya Meru.